Tanzania Dar es Salaam, watumishi kutoka Wasafi Media, watumishi wa TBC, Chama cha Watoa Huduma za Mawasiliano, watumishi kutoka Clouds Media, wasanii wa Cheka Tu. Mnaweza mkasimama kwa ujumla. Asanteni sana, karibuni. Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Bulaya, jiandae Mheshimiwa Amandus.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye wizara yangu pendwa ya habari nikiwa kama mwanahabari. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kwa kuanzia, Mheshimiwa Nape, jana wakati unatoa namba ya watu kupiga wale waliotapeliwa, watu tumetuma message, majibu yanayokupa kwamba hiyo namba haijahusika na utapeli. Kwa kuna kitu cha ziada cha kufanya, kwa sababu sisi wahanga tumewatumia namba, tumeshatapeliwa, wametoa hayo majibu. Nadhani kuna shida bado. Mheshimiwa Nape, wanahabari wamenituma nikumbushie kwenye sheria ile ya habari yalipita mapendekezo yao 9, wanashukuru. Bado mengine yamekwama. Na wewe wanakuona muhanga mwenzao kwenye haya mambo. Wanasema mbali na kuwa na imani na wewe, endelea kuyatekeleza yale mambo waliokuomba kwenye sheria ya vyombo vya habari, kwa sababu bado kuna mambo yao hayaendi vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala la madeni na nilizungumzie kwa uzito wake na athari zake. Mimi nimeanza kazi ya uandishi kama mwandishi wa habari mwanafunzi mpaka mwandamizi na kuingia bungeni. Najua changamoto wanazopata vyombo vya habari na najua changamoto wanazozipata waandishi wa habari. Mheshimiwa Nape, vyombo hivi vya habari vinajiendesha vinategemea matangazo kutoka serikalini. Hivi vitu vingine ni vya ziada. Wanapolipwa ndio wataweza kulipa mishahara, wataweza kujiendesha na kufanya mambo mengine. Leo wana madeni sugu zaidi ya bilioni 18. Na hapo kuna vyombo vingine havijaorodheshwa. Hiyo bilioni 18, chombo changu cha zamani Uhuru na Mzalendo hapa hakijawekwa. Na wamenitumia niwatetee Mheshimiwa Nape, wenyewe wanadai zaidi ya milioni 600. Kwenye hiyo bilioni 18, bilioni 11 ni TSN. Watalipaje mishahara? Watajiendeshaje? Na sisi tulivyo waandishi wa habari, kazi yetu ni kufanya kazi tu kimya, hakuna anayetutetea. Mpaka ifike leo humu ndani tuzungumze, sio sawa. Sio sawa. Haya, ukienda vyombo vingine binafsi bilioni 7. Bilioni 7 ziko nje. Hawa watu watafanyaje kazi? Na Mheshimiwa Waziri Mkuu aliahidi kulipa. Wiki iliyopita Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu yuko hapa aliahidi kulipa. Tunaomba hao watu walipwe. Hivi mmeshawahi kuona wahasibu wanalalamika? Mmeshawahi kuona wahasibu wanakopwa? Mmeshawahi kuona taaluma zingine zinakopwa? Kuna taswira hapa inajengeka like wanahabari ni kama watu wamefeli tu sehemu fulani, wamekuja kutafuta ajira. No, kuna madaktari humu, kuna watu wana masters, kuna watu wana degree. Ni kwamba wamechagua kufanya hii kazi, wasio wanasheria, wasio madaktari, wasio manesi. Tunaomba waheshimiwe, wapewe stahiki zao kama walivyo wanahabari, kama zilivyo taaluma zingine. Yaani leo sisi wanahabari tuitwe ombaomba? Sisi mnadhania tunapenda? Mnadhania tunapenda? Mnadhania vyombo vya habari hawapendi kulipa watumishi wao? Hela mnazo nyie. Hivi kwa nini kwenye bajeti kuu, Mheshimiwa Nape, na hili napendekeza, kwenye bajeti kuu ya serikali walau msitenge at least hata asilimia 0.3 Lile deni kidogo tu, lakini kutakuwa kuna uhakika wa kulipa kwa wakati na kwa soko vyombo vya habari. Nilikuwa nitolea mfano tu, bajeti ya mwaka jana bilioni 44 nukta ngapi, nukta 39. Ukitenga asilimia 0.3 ni bilioni 133. Mtasaidia uchumi wa vyombo vya habari. Vyombo vya habari vitaweza kuajiri, vyombo vya habari vitaweza kulipa. Leo asilimia 80 ya wanahabari hawana mikataba, lakini hawawezi kukaa nyumbani, wana familia. Hili tunaomba lifanyiwe kazi. Hata hao wenye mikataba hawalipwi. Leo hii sijui waandishi wa habari kikokotoo kitawakokotoa zaidi, maana hata michango yao haipelekwi. Vyombo vya habari, uchumi umeyumba. Leo ni habari leo imeacha kufanya kazi na ilikuwa inawadai zaidi ya milioni 500. Zile familia leo hii zinafanya ziko wapi? Sinapata tabu. Hilo naomba lifanyiwe kazi. Lakini pia kuna baadhi ya vyombo vya habari vinatishwa. Uhuru upo, yes, lakini sio kwa kiwango hicho. Tunaomba hilo nalo lifanyiwe kazi, waweze kufanya kazi kwa uhuru. Uhuru wa wingi wa habari, lakini na kufanya kazi kwa habari pamoja na watoa taarifa wanawanyima wanahabari taarifa. Huo ndio ukweli pia upo. Kwa hiyo hilo nalo Mheshimiwa Nape naomba ulifanyie kazi. Alafu kuna kitu kinanisumbua. Hivi leo unasafiri kutoka Dar unaenda Morogoro, unafika njiani eti network inakata ya Voda. Lakini eneo hilo kuna Tigo, kuna Airtel. Sasa si haya makampuni yanaweza yakakatana, mtu ukaweza kuaccess hata mtandao, hata mtu wa Voda kwenye eneo la Tigo akapata network, kwenye eneo la Airtel akapata network. Haya ni mambo ya kizamani. Nchi nyingine wanafanya hivyo. Muda wote unatakiwa mtu apate mawasiliano, haijalishi kuna mnara wa Tigo, sijui kuna wa Airtel. Makampuni yenyewe ndiyo yanakatana. Huwezi kweli kutumia network ya Airtel bila Voda kwa sababu utakuwa umeingilia territory nyingine. Lakini kuna taratibu, wao makampuni wenyewe majiant wakakaa wakaongea, kukaa kuna mtandao muda wote. Na hii itaondokana na Watanzania kuwarundukia malaini mengi, na itaondoa pia urasimu kwenye mawasiliano. Haya mambo jamani yamepitwa na wakati. Ndio maana ya teknolojia ya mawasiliano. Twende na dunia. Tanzania sio kijiji. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, lakini my brother unafanya kazi nzuri, tutetee sasa wanahabari.
Mheshimiwa ya pili.
Asante.
Asante. Mheshimiwa, tunakwenda sasa Mheshimiwa Amandus Chinguile, ajiandae Mheshimiwa Sichwale, ajiandae Mheshimiwa Mtaturu.
Mheshimiwa Naibu Spika,